Naitwa Gerard Gabriel, mimi ni sales agronomist, lakini pia ninahusika kwenye mambo ya kuuza mbegu, pia ni bwana shamba wa kampuni. Kampuni yetu inaitwa ARC Seeds Tanzania, ambayo makao yake makuu yako Arusha, Summit Center pale tunapatikana. Kwa hiyo leo hapa tupo kwenye maonesho ya Sabasaba. Tunazo mbegu mbalimbali ambazo tunadili nazo. Sisi zaidi tunahusika na mbegu za mboga mboga na matunda kama chainizi, nyanya, hoho, matikiti na mbegu zingine nyingi ambazo tunashughulika nazo. Lakini pia tunazo mbegu za malisho ya mifugo. Mbegu mojawapo ambayo tulikuwa nayo ni Lucerne. Hizi ni mbegu nzuri ambazo zinasaidia protein hasa kwa mifugo na wale ng'ombe ambao wa maziwa. Kwa leo tupo kwenye Sabasaba kuwaonesha watu product zetu mbalimbali jinsi zilivyo na jinsi ambavyo zinafanya vizuri. Lakini pia kikubwa zaidi tupo kwa ajili ya kuhamasisha wakulima wakubwa na wadogo. Wote tunawahudumia, kwa yule anayeanza ambaye hajui kabisa, lakini wale ambao wanaendelea na kilimo tunawapa ushauri mbalimbali ili kuweza kufikia malengo yao. Lakini pia katika Sabasaba hii, pamoja na kuuza mbegu zetu hizi, tunaendelea kuhamasisha wale ambao hata hawana mashamba lakini wanalimia hata nyumbani ama hata kwenye kilimo kile cha makopo ambacho tunakiita kilimo mjini. Tunawashauri sana kutumia hizi mbegu, kulima mbegu za nyumbani, kutokana na kwamba sasa hivi watu wengine kutokana na kwamba wanafanya kazi kwa ajili ya kibiashara zaidi, huenda ikawa inaweza ikafika mahali mbegu inaweza kuvunwa kabla haijafikia muda, labda imepigwa dawa haijafikia muda wa kuvunwa. Lakini hao tunawashauri ili waweze kujitengenezea mbegu zao nyumbani ili waweze kuepukana na swala zima la kula makemiko ambayo yanaweza kupatikana kwenye mashamba mengine ambayo watu wanafanya kibiashara zaidi. Lakini pia pamoja na hizo, kwenye kampuni yetu hii tunazo mbegu mbalimbali za hybrid, lakini tunazo mbegu za OPVs, zile open pollinated varieties. Kwa mfano kwenye hybrid tunao mbegu ya nyanya, nyanya yetu pendwa ambayo inafanya vizuri sana, inaitwa Econ F1, ambayo hii iko na sifa ya kuwa na tunda kubwa, lakini inahimili magonjwa mbalimbali ambayo yanawasumbua wakulima. Hizi mbegu zetu tunawashauri wakulima wazitumie kwa sababu zina ubora mkubwa sana. Kwa mfano kwenye mbegu zetu inayotosha ekari moja tu ni gramu 25 ambayo ina punje 12,000 na zaidi, ambayo hiyo sasa ni mbegu ya ekari moja. Lakini nusu eka tunatumia mbegu ya gramu 10 ambayo ina punje 4848 mpaka 5000 ambayo inatosha kabisa kwenye nusu eka. Lakini gramu 5 hii Econ F1 ina punje 2225 na zaidi, ambayo hiyo ni kwa ajili ya ekari moja. Lakini kwa wale wakulima wadogo ambao wanajaribu, tumewekea gramu 1 ambayo ina punje 450 hadi 500, ambayo hii hata mkulima ambaye ana wasiwasi anataka akajaribu anaweza akachukua hii ili akaweze kujionea. Lakini pia sambamba na hilo, tunayo mbegu yetu ya hybrid nyingine ya tikiti ambayo inaitwa Kagera F1. Hii Kagera F1 ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana, ina tunda kubwa, ina sukari nyingi, lakini pia inakomaa mapema. Na tunaweza kupata mtu aliyehudumia vizuri anaweza kupata kg 12 na zaidi. Lakini pia mbegu nyingine ambayo tuko nayo ya hybrid ni Gala F1. Gala F1 ni mbegu nyingine ambayo inafanya vizuri sana, ambayo tunamshauri mkulima aweze kuitumia. Lakini pia tuna mbegu nyingine ya hybrid ya Tango ambayo inaitwa Pluto F1 ambayo ni mbegu nzuri. Lakini pia sambamba na hizo kuna hizi mbegu za kawaida kama Chinese, spinach na zingine ambazo zipo, tunamshauri mkulima aweze kutumia. Pia sambamba na hizo mbegu zetu tumeziweka kwenye viwango vizuri sana, ambazo mbegu zetu zote ni improved, ambazo zimehakikiwa kwamba ziko kwenye usafi wa hali ya juu, lakini zina utaji wa hali ya juu ambao mkulima hatakuja kujuta hasa anavyoenda kutumia mbegu. Lakini pia mbegu zetu ni improved kama ambavyo unaweza kuona hapa, improved seeds. Kwa hiyo ni mbegu za uhakika na origin yake ama sehemu ambazo zinatengenezewa hizi ni mbegu zinatokea Uholanzi. Kwa hiyo ni mbegu ambazo zimetengenezwa kwenye umadhubuti mkubwa ambazo zinaweza kumpatia mkulima tija kubwa. Lakini kwa upatikanaji wetu tupo Tanzania nzima, tumegawanya Tanzania kwenye zoni tofauti tofauti. Zoni ya kwanza ni ya kaskazini, lakini zoni nyingine ni ya coastal zone, Dar es Salaam, Pwani na mikoa mingine kama hiyo. Lakini pia kuna zoni nyingine ya nyanda za juu kusini, Mbeya. Lakini kuna zoni nyingine ya Lake Zone ama kanda ya ziwa, Mwanza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunao mabwana shamba, lakini pia tunao Hawa sales kila sehemu. Kwa hiyo si kuuza tu mbegu, kuna sehemu, kuna watu mbalimbali ambao wanasaidia kuuza mbegu, kupatikana mbegu kwa haraka, lakini kutoa ushauri ili mkulima aweze kufikia tija na kupewa maelekezo zaidi kwenye hizo mbegu ili kuweza kutoa huduma stahiki ambayo inaendana na matakwa ya mbegu husika. Kwa hiyo kwa hapa Sabasaba tupo, tunaendelea kumalizia maonesho yetu. Tunafurahi sana kwa sababu tunaona pia wakulima wamejaribu kuzilima sana mbegu zetu na wanazisifia kwamba zinafanya vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu kuweza kupanda. Tunasema sisi kwetu, msemo wetu tunasema panda mafanikio. Kwa hiyo ndio kama hivyo tunaendelea kuhamasisha wakulima. Lengo letu kubwa ni kufikishia wakulima huduma, kuwafikishia mbegu zilizo bora ili waweze kupata tija, kwa sababu dhima kubwa ya kununua mbegu ni ili mtu akapate faida. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tunakihakikisha kwamba mkulima anafikia kwenye malengo yake. Tunawakaribisha Sabasaba, lakini pia tunawakaribisha maonesho yetu ya Nane Nane ambayo yataanza mwisho wa mwezi huu au tarehe 1 wa mwezi wa 8. Tutakuwepo maonesho ya Morogoro, tutakuwepo viwanja vya maonesho ya Mbeya, tutakuwepo maonesho ya viwanja vya Mwanza, lakini pia tutakuwepo Arusha. Lakini pia katika vipeperushi vyetu ama katika maeneo yote hayo tuko na watu ambao wako kwa haraka kutoa huduma na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kumkumba mkulima. Tunawashukuru sana, tunawakaribisha AIC Seed Tanzania. Tupo, tunawapenda na tunatoa huduma ambayo ni nzuri ya manufaa ya wakulima.